Tujipe moyo,
Tujipe moyo.
lakini tujipe moyo. Viumbe dhaifu, lakini tujipe moyo.
Hata Mungu anatujua.
Viumbe dhaifu, lakini tujipe moyo.
Tujipe moyo wanadamu
Tuvumilie, tusianguke, tusimame katika imani. Bwana atatushindia. Tunapatwa na mambo mengi ya kutuangusha moyo, mambo yanayotutishia hata uhai wetu.
mengi
Ndio maana tuko tunaimba, tusianguke wala tusitikise tikise, tusimamie imara.
tukisema wote, hata mchungaji Prince analijua hilo.
Yatupasa tuvumilie,
Tuvumilie
tusimame katika imani.
Bwana
Bwana atatupigania. Tunapatwa na mambo mengi ya kutuangusha moyo, mambo yanayotutishia hata uhai wetu.
mengi kabisa,
Ndio maana tuko tunaimba,
tukisema
wala tusitikise tikise, tusimamie imara.
wote ni kutoka ndani ya Yehova Production.
Hilo jaribu ulilo nalo wewe wala lisikuzuzue, kwamba wengine unaweza kuhisi Mungu amewasahau.
Kama kuna mtu ambaye hajaonja jaribu hata moja, arusha kidole juu.
Lakini mfahamu hayo ni mapito ya muda tu. Wahenga walisema baada ya dhiki ni faraja.
Hata Ayubu alishinda.
Hilo jaribu ulilo nalo wewe wala lisikuzuzue, kwamba wengine unaweza kuhisi Mungu amewasahau.
Eti mchungaji wangu, watu hawapo?
Lakini ufahamu hayo ni mapito ya muda tu. Wahenga walisema baada ya dhiki ni faraja.
Kuna watu wengi walishashinda.
Mama yangu, umeteseka muda mrefu, umehangaika ukitafuta mtoto bila mafanikio.
Wewe vumilia tu, ipo siku utapata,
Walioolewa nyuma yako wote wana watoto, pengine mume wako ameshakutenga, ameshaoa mwingine.
lakini usivunjike moyo. Wewe mlilie Mungu,
Mama yangu, umeteseka muda mrefu, umehangaika ukitafuta mtoto bila mafanikio.
usikate tamaa, Mungu atakusaidia.
Walioolewa nyuma yako wote wana watoto, pengine mume wako ameshakutenga, ameshaoa mwingine.
Hata wanaume wapo waliotelekezwa na wake zao kwa sababu hiyo hiyo. Yupo mshindaji wetu aliyeshinda kifo na mauti. Yupo mshindaji wetu wapendwa, aliyempa Hana mtoto na Sara. Yupo mshindaji wetu aliyemfufua Lazaro toka kaburini. Ehe, sikia,
Kila mtu asimame nafasi yake, ni lazima tuweze kumshinda shetani.
asimame
Unajua sisi waimbaji tuna changamoto zetu, hata ninyi watumishi mna majaribu viongozi wa makanisa pamoja na washirika, hata ninyi mko mna changamoto zenu.
hapa tulipo, mchungaji, tumeshajifunza sisi. Kama mnabisha, semeni ukweli, kama tunaongopa sisi wa
Kila mtu asimame nafasi yake, ni lazima tuweze kumshinda shetani.
asimame.
Unajua sisi waimbaji tuna changamoto zetu, hata ninyi watumishi mna majaribu yenu. Viongozi wa makanisa pamoja na washirika, hata